Mbele yangu. Wakati wanasema ameniweza, mimi namuona Yesu mbele yangu. Wakati wanasema tumemkomesha, mimi nawaona malaika kama siafu mbele yangu. Kazi wanayo, wamechemsha. Kazi wanayo, na waonea huruma, maana wamegombana na mbingu zenyewe, wamegombana na Mungu mwenyewe, wamegombana na Mungu aliyefanya mbingu na nchi, wanagombana na Mungu ambaye yeye hadhihakiwi. Kazi wanayo, na waonea huruma. Wanaogombana na watumishi, na waonea huruma. Wanaogombana na walioitwa na Mungu, na waonea huruma. Wanaogombana na mlokole anayeamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na waonea huruma, maana ile laana itawarudia wao wenyewe. Haleluya! Usiwe wewe, usiwe wewe. Maneno unayotamka magumu kwa mtu aliyembeba Mungu, jiandae kuyapokea mwenyewe, kwa sababu yeye amebarikiwa. Kwa sababu yeye amefanya nini? Mungu anamwambia Balaam, usiende, unajisumbua. Nimeshawabariki wana wa Israeli, wanastahili kuogelea baraka za ufalme wa Mungu, na hakuna atakayesimama mbele yao akafanikisha. Nenda mwambie Balaki, Mungu amenikataza, hawawezi kulaaniwa, maana Mungu anaishi ndani yao. Waliomlaani mtumishi wa Mungu Lucia wameanza kuelewa, wanamlaani Mungu tena wamekosa ufahamu. Mimi ni mtumishi ambaye sijaenda na kusomea tu. Ni mtumishi ambaye nimesomea kwa Roho Mtakatifu. Sasa unaweza kumlaani Roho Mtakatifu? Biblia maandiko yanasema hata ukimkufuru hutasamehewa. Alafu watu wamekuwa mazezeta, wanamlaani mtumishi wa Mungu Lucia. Hawakai chini wakafikiria, kwa nini sisi tusingeweza hiki anachokifanya? Kwa nini sisi hatuwezi? Haleluya! Wakapata ufahamu ya kwamba huyu mwanamke si kwa akili zake, ni Mungu mwenyewe. Wamekosa ufahamu. Haleluya! Mimi nawaonea huruma. Mimi nawaonea nini? Huruma. Watatia huruma. Biblia inaniambia watavaa joho la aibu. Hivi ulimwengu wa roho wameshaanza kushonewa majoho. Wameshaanza kushonewa majoho. Wengine yamekuwa marefu yanawaangusha hata kutembea wanashindwa. Wavune. Upandacho. Haleluya. Unapanda nini kwenye kinywa chako? Unapanda nini kuhusu ndugu zako? Kuhusu wadogo zako? Kuhusu rafiki zako waliokukosea? Unapanda nini? Kumbuka yatakurudia. Haleluya. Yatafanya nini? Tusome kitabu cha Mwanzo. Tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 12 mstari wa 2. Mtu aliyeokoka hawezi kulaniwa. Labda kama ameokoka na dimba. Labda kama ameokoka na papasa. Labda kama ameokoka alafu ana furushi la kuchukia watu, atalaniwa tu. Haleluya. Lakini kama ameokoka amembeba Kristo Mnazareti, hawezi kulaniwa. Hawezi kulaniwa. Mwende na mganga hawezi kulaniwa. Haleluya. Na yasema haya najua. Mimi ninayeongea nimepita humo. Kabisa watu wameenda kwa waganga wa nilani ndio kwanza nabarikiwa. Nimejifunza aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Haleluya. Naongea siandiki mate, naandikia wino. Haleluya. Tumefungua hiyo Mwanzo 12 mstari wa 2. Amina. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Ni Mungu anaongea na mtumishi wa Mungu Abraham. Haleluya. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Umeona? Na kukubariki. Umesikia? Na kufanya nini? Na kukubariki. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Amina. Na kulikuza jina lako. Umesikia? Nawe uwe baraka.
Mungu akisema nataka nibadilishe historia ya maisha yako, atafanya hivyo. Na hana mpinzani hata mmoja ulimwengu mzima. Usiogope mwanamke. Usiogope we mama. Ninajua maadui zako ni wengi wanakulaani, usiogope. Haleluya. Tatu, nami nitawabariki wakubarikio. Umesikia? Mungu anamwambia Abraham, watakao kubariki watabarikiwa. Watakao kulani watafanya nini? Kazi wanayo wanaotulani tuliobarikiwa. Wanaotulani tuliobarikiwa kazi
wanayo.
Wanashindana na Mungu mwenyewe. Na Mungu hashindanagi. Ukishindana na Mungu utashindwa wewe. Tena bora ushindwe tu usiumie. Unashindwa na kuumia juu. Haleluya. Mungu anamwambia Abraham, nimekubariki. Nataka nilikuze jina lako. Watakao kubariki nitawabariki. Watakao kulani nitawalani. Leo watu na akili zao zote wanalani watumishi. Unajitakia matatizo. Unajitakia majanga. Unajitakia maisha yako yawe mafupi. Hautaki maisha yako yawe marefu. Maana Mungu mwenyewe atainuka kukulani. Vita vya mtumishi ni vya Mungu. Wanaogombana na mtumishi wanagombana na Mungu. Wanaomsengenya mtumishi wanamsengenya Mungu. Sasa nikwambie, Mungu hasengenyeki. Haleluya. Ndio maana watumishi tuliombeba Mungu hatukisikia una amani. Maana vita vikuhusu. Vita mwenye navyo yupo halali asinzii. Wanaposengenya tu yuko ndani yao. Kazi wanayo. Watavuna vizuri tu.